Waombe tuendelee kushiriki mazoezi ya usafi ambayo tunaendelea kuyafanya katika halmashauri yetu, hasa yale ya kitaifa. Kwa mfano, tunakumbuka wote kwamba serikali ilishatoa tamko kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni siku ya usafi kitaifa. Kila mwisho wa mwezi Jumamosi ni siku ya usafi kitaifa. Kwa hiyo nitaomba wenzangu wa Mtabila pale utakapohitaji tena kuomba msaada kuja kushiriki pamoja nasi, mje mtusaidie pia katika hilo. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, ambaye alielekeza kwamba tufanye masuala ambayo yanasaidia jamii yakiwepo kama tuliofanya leo. Tumeshuhudia, mmetoa damu, kwa kweli niwapongeze. Vijana hongereni sana, jipigeni makofi tena. Mimi napenda sana vijana kama nyinyi. Na ndio sababu serikali iliamua sasa vijana wapitie, wale wanaomaliza shule wapitie JKT ili kuwa wakamavu kuja kusaidia wananchi kama hivi. Leo naamini nimeokoa maisha ya watu wengi sana leo. Kwa kiasi cha damu kilichotolewa ambako kweli Mungu awabariki sana, na naamini pale mlipotoa hiyo damu Mungu atairudisha kwa namna anavyojua yeye. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hilo na niseme kwamba nizidi kuwashukuru sana. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya Kasulu Dr. Simistatus Mashimba, mimi nizidi kuwashukuru sana kwa kuwepo pamoja nasi leo hapa, na naamini kwamba mtaendelea kutusaidia kadri itakavyowezekana na Mungu.
Nianze shukrani zangu za pekee kwa kambi ya JKT Mtabila kwa kuweza kushiriki pamoja na sisi. Tuliwasiliana tangu jana na logistics zikafanyika vizuri na mmeweza kushiriki katika zoezi hili. Nishukuru sana kwenye zoezi la uchangiaji wa damu. Tuna uhaba sana wa damu kwa ajili ya wagonjwa, lakini kwa kujitolea kwenu mmefanya mambo makubwa sana kwa kuwasaidia jamii na hasa wagonjwa ambao tunawapokea hapa wanakuwa wana uhitaji mkubwa. Hivyo umeweza kufanya kitu kikubwa na Mungu. Lakini pia kwa upande wa usafi pia tunashukuru mmeweza kushiriki, mmeweza kujigawa hayo makundi mawili, kundi la usafi na kundi la kuchangia damu. Mmeweza kufanya hayo yote, kwa hiyo tunashukuru kwa zoezi hilo. Pia niwashukuru watumishi wenzangu wa hospitali pamoja na CHMT kwa kuweza kushiriki pamoja katika zoezi hili kama tulivyokuwa tumeelekezana. Lakini nipende kumshukuru pia ofisi ya mkurugenzi mtendaji kwa kuweza pia na timu yake kuja kuungana na sisi katika zoezi hili.
Mama yeyote mjamzito akija kituoni asije kapata matatizo yoyote ya aidha mpaka kupoteza maisha, kwamba eti kwa kukosa nini? Damu. Lakini vile vile watoto chini ya miaka 5 tunaona jinsi ambavyo tunaletewa hapa wamesha kuwa hoi, yaani unawaangalia wamesha kuwa weupe kama karatasi. Kwa hiyo kwa uwepo wenu manake mtafanya sisi damu tuweze kuwa nayo akiba kwenye benki yetu. Lakini pia kuna ajali mbalimbali ambazo zinatokea. Bodaboda wanaendesha kwa kasi sana, michomoko zinapita barabarani kwa kasi na ajali zinatokea. Tunaona jinsi ambavyo watu wanapata ajali, damu zinamwagika kwa wingi, wanaletwa hapo hospitali na after all tuko barabarani hapa. Unaona? Hapa ni jirani na barabara. Kwa hiyo tukiletewa hapa majeruhi unakuta hatuna nini? Hatuna akiba ya damu. Kwa hiyo kwa uwepo wenu hapa na kwa jinsi tunavyoshirikiana JKT Mtabila na halmashauri ya wilaya Kasulu, sisi tunawashukuruni sana.